Wizara ya Elimu ilizindua mtaala mpya wa elimu wa 2663 humu nchini, huku lengo kuu likiwa kuimarisha mfumo mzima wa elimu na kuwakuza wanafunzi sio tu darasani bali pia katika talanta ili kuwaandaa vyema katika soko la ajira baada ya masomo yao. Kuwekwa kwa miundomsingi bora na walimu wa kutosha katika shule yoyote ile ni moja ya hakikisho la kupatikana kwa elimu bora, na kinyume ya hayo matokeo huwa ni bora elimu. Halima Gongo amerejea kutoka Kinango kwa kaunti ya Kwale na kutuandalia taarifa hii ambapo ametupia jicho shule zilizotelekezwa na anatuandalia taarifa hii.
Mandhari yenye upepo unaovuma kwenye miinuko ya milima, ndege wenye sauti taanisi, miti iliyonawiri na mito inapishana. Huu ni mto Marere ambao husambaza maji safi ya kunywa kwa idadi kubwa ya wenyeji wa eneo hili. Hili ni eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Eneo bunge la Kinango lina wadi 7 zikiwemo Kinango, Mwavumbo, Kasemeni, Puma, Samburu, Mackinnon Road na Ndavaya. Yote yang'ayo si dhahabu. Elimu katika shule nyingi za eneo bunge hili inakabiliwa na changamoto chungu nzima. Asubuhi katika shule ya msingi ya Chidzaya, wanafunzi wameanza masomo yao. Hili ni darasa la tatu, darasa linalostahili kufanya mtihani wake wa kitaifa mwezi Septemba. Wanafunzi hao wamekuwa wakisoma chini ya mti kwa kukosa madarasa.
Divide by 2. Ni sawa?
Mwalimu analazimika kuwa mchangamfu kuhakikisha wanafunzi hawashughuliki na wapita njia. Mwalimu anasomesha somo la hesabu, lakini inaonekana kuwa baadhi ya vitabu vya mtaala mpya vya darasa la tatu bado havijaanza kutumika hapa.
So unapata kama kuna kitabu ambacho unaambiwa angalia kurasa fulani, mtoto hana mahali pa kuangalia.
Vitabu vya darasa la tatu vya CBC ni ngumu kupatikana, ambapo sasa walimu wanalazimika kuscavenge kwa vile vitabu ambavyo vilikuwa viko hapo mbeleni.
Malizeni hiyo kazi.
Mwalimu anawaacha wanafunzi wa darasa hili na ni wakati wa kuwashughulikia wanafunzi hawa darasa la 4 ambao tangu wafike shule leo hawajafunzwa lolote. Na wanafunzi wa darasa la 5 wanasubiri zamu yao ya kusomeshwa. Shule hii ina walimu watatu pekee, wawili kati yao wamepokea mafunzo ya mtaala mpya wa CBC.
Per day you find a teacher having more than 10 lessons, ambayo hii itakuwa ni kazi ngumu. Mwalimu hataweza kumanage hizo zote.
Vitabu ni vichache na hivyo wanafunzi hawapewi kazi ya ziada ya kudurusu kama inavyotarajiwa. Shule hii ina jengo lenye madarasa mawili yaliyojengwa kupitia CDF. Walimu wanatueleza kuwa liligharimu shilingi milioni 2. Ndani ya darasa hakuna tofauti na nje. Sakafu imebomoka licha ya vumbi lililojaa. Watoto wa darasa la kwanza husomea mumu humu bila madawati. Shule ya msingi ya Chidzaya ilianzishwa mwaka 2003 na wazazi wa eneo hili na ilisajiliwa rasmi mwaka 2011.
Haijaipokea mgao wa serikali, that is FPE, mpaka mwaka huu bado haijapata hiyo pesa. Mwalimu mkuu ameandika barua nyingi kupeleka kwa ministry pale hapo ofisini Kinango, ashapeleka barua mara nyingi tu hapo, akiambiwa alete barua anapeleka. So anasema wanazifuatilia.
Mvua iliporomosha baadhi ya majengo. Madarasa yaliyosalia ni haya: darasa la 6 na 7. Majengo yenyewe pia ni duni. Vitabu vya wanafunzi huhifadhiwa katika boksi na kuwekwa humu, na hii ndio ofisi ya walimu. Mwalimu mkuu anakaa pamoja na walimu wenzake. Shule ina idadi ya wanafunzi 144. Darasa la 8 lina wanafunzi wawili pekee ambao pia husomea nje. Madarasa ya chekechea ilijengwa na serikali ya kaunti. Kilomita chache kutoka shule ya Chidzaya kuna shule ya Ngauro. Najua Bundi ni mwalimu anaipenda kazi yake mno.
Unaona hiyo? Ni ngapi hiyo?
Yeye hutumia mbinu mbalimbali za ubunifu kuhakikisha wanafunzi wake wanaelewa anachokifunza. Amekuwa akisomesha katika shule hii kwa miaka 4. Tofauti na shule ya Chidzaya, darasa lake lipo ndani ya jengo. Ukuta ni wa udongo na hauko imara, na hakuna madawati.
Najua anatueleza kuwa darasa lake limejaa wanafunzi kwa sababu ameyaunganisha madarasa mawili.
Na kama hiyo CBC vile iko, naona inanikoroga sana watoto wakiwa mahali pamoja kama vile. Inatakikana kama wewe kila grade iko na mahali kwake.
Changamoto ni nyingi anazopitia Najua na walimu wenzake, na sasa wanadai matatizo yao yameongezeka baada ya kuanzishwa kwa mtaala mpya.
Sasa inataka zile trainings za kutosha. Lakini tukiletwa ama tukiitwa, twaitwa tu hivi mara moja, tunapigiwa tu parrrr, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ukitoka pale kamba umekorogeka.
Lakini baadhi ya viongozi wa elimu katika kaunti hii wana mtazamo tofauti.
Unamfundisha mtoto mambo ya Tom is boarding the bus. We don't have buses anymore. We have tuk-tuks. Mtoto anaona bodaboda, mama yake amepanda bodaboda asubuhi, wewe unamwambia Mr. Kamau is riding a bus. It is outdated. Let us accept change, Kenyans.
Shule nyingi za msingi katika eneo bunge hili la Kinango zimeanzishwa na wazazi ambao hujikakamua kuzijenga na kuajiri walimu. Majengo ya shule yanapobomoka huwa ni jukumu la wazazi hawa pia kusaidiana kujenga upya na pia kufanya ukarabati wa madarasa ili watoto wao waendelee na masomo. Kila mzazi huwa na zamu yake ya ujenzi. Mbunge wa eneo hili Benjamin Tayari analaumu wazazi.
Kulikuwa hakuna mipangilio ya vile ambavyo watu wanaanzisha mashule. Utapata kwamba kuna shule nyingi ambazo zimeanzishwa karibu kila kijiji, na zote zimeanzishwa tu na wazazi. Wanaanzisha madarasa mawili, wanaweka miti na matope, alafu wanasema ni shule na wanaenda wanarejista. Baadaye hizo shule wanashindwa kuzimudu. Sasa inarudi tena kwa viongozi wamudu hizo shule, na pesa ni kidogo.
Kwa jumla eneo bunge la Kinango lina shule 164 za msingi na kati ya shule hizo 72 zina mazingira duni, hazina suhula. Ukurasa mwingine, lakini maandishi ni yale yale.
Smooth texture or a fine texture.
Walimu wawili, madarasa mawili.
Loam soil does not have very big, neither does it have very small.
Lakini wanafunzi wa madarasa haya mawili wanaonana. Ukuta unaotenganisha madarasa hayo ulibomoka. Hii ni shule ya msingi ya Bumani.
And sand soil, I say it has big particles, soil particles.
Na kama anavyotueleza naibu mwalimu mkuu wa shule hii Mrema Ali, walimu wa madarasa haya wanalazimika kutumia mbinu mbadala za ubunifu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajifunza.
Itabidi wasalimiane tu, kwa sababu atasimama aangalie mwenzake anafundisha. Akitaka watoto wake wa concentrate na yeye, itabidi apaze sauti zaidi.
Pia katika shule hii ni walimu wawili pekee wamepokea mafunzo ya CBC.
Huyu wa darasa la kwanza, huyu kwanza alikuwa naye apelekwe, serikali ikakataa, akasema hawataki mtu yeyote ambaye ni wa PTA, hawataki. Kwa hiyo ikabidi abaki. Sasa yeye naye akiona changamoto yoyote kwa hivyo hizo guidebook sababu vile zile ziko, na ategemee wale walimu walioenda kufundishwa aelezewe ndipo akafunze. Sasa unakuta si zote kwamba atauliza, kuna zingine atatumia mbinu zake mwenyewe ili bora watoto wafanye nini, waelewe tu.
Hali si tofauti katika shule hii ya Gangani. Nguzo zinazozuia paa zimeliwa na mchwa, nazo kuta zimejaa nyufa, na hapa kuna hatari ya jengo kuporomoka wakati wowote. Lakini hilo haliwazuii wanafunzi kuendelea na masomo yao. Shule hii haina hata vyoo.
When I came, I was also shown some bush where teachers always go. And I'm not comfortable with that one. In fact, I'm worried if a public health officer comes in here, I'm afraid the school may be closed.
Vilevile kuna uhaba wa walimu. Walimu ni watano pekee na waliopata mafunzo ni watatu.
Leaving grade 1, you come to maybe class 4, class 8, and then you go back to grade 1. Teaching is not very effective, actually.
Shule ya msingi ya Tumaini iligonga vichwa vya habari baada ya picha zake kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Hata baada ya hilo kutokea, hakuna hatua iliyochukuliwa. Wanafunzi bado wanasoma katika madarasa yaliyojaa vumbi na wengine wanasoma nje chini ya miti.
Huku kwetu kuna kuwa na shida kila saa, tunaenda public participation, lakini bahati mbaya hatufanyiwi kitu. Watoto 80 wa ECD wako hapa na wako nje mpaka saa hii.
Tunajaribu, lakini hata vifaa wakati mwingine hatuna, kwa sababu CBC inataka mafunzo mengi yawe yako kidigital, na sasa sisi hata moto wenyewe huku shuleni hatuna, bado tunatumia zile mbinu za zamani ambazo hazifai kwa mfumo huu.
Mara ya mwisho shule hii kuwaona maafisa wa CDF ilikuwa mwaka 2012. Hili pia ni darasa ambalo ujenzi wake ulianzishwa kupitia hazina ya CDF. Jengo jingine ni hili. Kumejaa nyasi na hakuna yeyote anayefika katika sehemu hii ya shule. Kinachoshangaza zaidi ni kuwa vibao vinavyoeleza ilipo shule vimejengwa kutumia mawe na kupakwa rangi ya kupendeza.
Before the equalization process started, Kinango used to receive 170 million Kenya shillings on a CDF.
Na taswira ni kama hiyo katika shule jirani ya Magozoni.
We have the best and bright minds hapa Kinango, lakini ni kama zinakuwa wasted kwa sababu ya infrastructure kidogo. Yule mbunge ambaye ameingia sasa kwa huu muda mfupi, naona kama anajikaza, lakini bado tulikuwa tumeachwa mbali sana.
Chama cha walimu nchini KNUT kimekuwa kikipinga kuharakishwa kwa utekelezaji wa mtaala mpya bila kushughulikia mambo ya kimsingi.
CBC inatakikana infrastructure ya hali ya juu, na hii haijafanyika, haijazungumziwa, nchi haiko tayari, na tunadhani kwamba hii uchumi haiwezi kuabsorb. CBC inaenda na economy ile iko na nguvu.
Hata hivyo, waziri wa elimu ametoa kauli tofauti na ambayo inakinzana na uhalisia wa mambo angaa katika eneo hili la Kinango.
The CBC is doing very well. Take time and go to the primary school classrooms. You'll find children there and make a judgment whether they are being taught or not. I've been to many parts of the country and I'm satisfied without prejudice. Whether you are sitting in a dilapidated structure, but the teacher is there and the equipment for teaching is there, the CBC is taking root.
Creativity of human beings can be anywhere, regardless of how difficult the situation is. And so we know that as the government continues improving on the infrastructure, we also need a curriculum that corresponds to the 21st century skills. When you talk of things of creativity, citizenship, these are things that you can do, even regardless of how rural your place may look like.
Walimu kwa sasa hawawezi kufundisha CBC. Haswa haswa wale wanadai kwamba walitrain hao walimu hawaelewi CBC ni nani. Lakini kwa hivyo mtu kipofu hawezi ongoza mtu kipofu.
Halima Gongo, NTV, katika kaunti ya Kwale.